Kila anachokifanya binadamu, kiwe ni kizuri au kibaya, mwisho wa siku lengo lake ni kupata raha pamoja na furaha. Kwa bahati mbaya, kuna watu wanafanya maamuzi leo yanayowapa raha bila kujali madhara ya maamuzi hayo kwa siku za baadaye. Hello, mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu sana katika YouTube channel yangu hii ya Victor Mwambene. Katika siku ya leo, nataka nikuambie mambo makubwa matatu yanayoamua furaha kwenye maisha ya watu. Unataka kuwa na furaha na amani kwenye maisha yako, unapaswa kujua mambo haya matatu nitakayokwenda kukuambia. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika channel yangu hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana bwana. Sasa katika siku ya leo kama nilivyokuambia, naenda kukuambia mambo makubwa matatu yanayoamua furaha ya kudumu kwenye maisha ya watu. Kuna kanuni moja inaitwa Path of Least Resistance na kwenda sambamba na Experience Factor. Kanuni hizi zinasema kwamba binadamu wamekuwa na utamaduni wa kutafuta njia rahisi na ya haraka ya kupata wanachokihitaji bila kujali madhara ya muda mrefu ya njia hizo. Kuna watu wanafanya maamuzi leo ambayo yanawapa raha, lakini kwa bahati mbaya maamuzi hayo kwa siku za usoni yanakuja kuwaletea huzuni ya kudumu. Sasa lengo langu la siku ya leo ni kukuletea siri za kuishi maisha ya furaha kupitia mambo haya matatu nitakayokwenda kukwambia. Sasa jambo la kwanza ambalo linachangia furaha ya kudumu kwenye maisha ya watu ni uhusiano wako wewe na watu wengine. Unaishije na watu wengine itaamua utakuwa na maisha ya furaha au ya huzuni. Profesa Robert alifanya utafiti mwaka 1938 na alitumia siku ya furaha duniani tarehe 20 ya mwezi wa 3 kutoa matokeo ya utafiti wake. Lengo la utafiti wake lilikuwa ni kujua mambo yanayochangia furaha ya kudumu na mtu kuishi maisha marefu. Alibaini vitu vingi, lakini alijua jambo kubwa ambalo linachangia furaha ya kudumu kwenye maisha ya watu na kuishi maisha marefu ni kuwa na uhusiano mzuri na wa amani baina ya mtu na watu wengine. Kwa hiyo ili uweze kuwa na furaha na amani kwenye maisha yako, lazima ujue jinsi ya kuishi na watu vizuri. Ili uweze kuishi kwa furaha na amani, lazima utumie muda wako na watu wanaokupenda na wewe unawapenda. Watu wengi hawana furaha kwenye maisha yao kwa sababu wanazungukwa na watu ambao ni wanafiki, wanazungukwa na maadui wengi. Kwa sababu tunasema kile unachowafanyia watu wengine ndicho mwisho wa siku kitakuja utafanyiwa wewe. Ukitenda mambo mema, ukiwatendea watu mambo mema, watu nao watalazimika kukutendea mambo mema. Kwa mwisho wa siku utakuwa na furaha. Kwa ili uweze kuishi kwa furaha na amani kwenye maisha yako, lazima uwe na uhusiano mzuri na wa kudumu na mzuri na wa amani na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza linaloamua furaha na amani kwenye maisha ya watu. Kama hujui jinsi ya kuishi na watu vizuri, kama hujui jinsi ya kuishi na wafanyakazi wako vizuri, kama hujui jinsi ya kuishi na bosi wako vizuri, hujui jinsi ya kuishi na wateja wako vizuri, mwisho wa siku huwezi kuja kuwa na furaha na amani. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Mara moja kati ya ujuzi wa muhimu sana kwenye maisha ni people skills, ujuzi wa watu. Sasa tukija katika jambo la pili linalochangia furaha na amani kwenye maisha ni uwezo wa kudhibiti mawazo hasi. Uwezo wako wa kudhibiti mawazo hasi. Katika maisha kila mtu ana mambo magumu yaliyomtokea kwenye maisha yake. Je, una picha gani juu ya mambo magumu yaliyowahi kutokea? Yamkini unayenisikiliza hapa kwa bahati mbaya uliwahi kubakwa. Yamkini unayenisikiliza hapa kwa bahati mbaya uliwahi kufukuzwa kasi kwa figisu. Yamkini unayenisikiliza hapa kwa bahati mbaya umewahi kufanyiwa vitendo ambavyo uliona hivi ni vya makusudi. Inawezekana ni ndugu yako na mtu wako karibu, kwa sababu mara nyingi watu wanaotuumiza ni watu wetu wa karibu. Sasa kwa vyovyote vile, ugumu wowote uliopitia kwenye maisha yako, jambo lolote baya, gumu lililokutokea, lazima uwe na mtazamo chanya juu ya hayo magumu yanayokupitia, kwa sababu hatupitii mambo mabaya, mambo magumu kwa bahati mbaya. Kuna kuwa na sababu ya msingi na kuna sababu nzuri ya kila gumu unalolipitia. Kwa hiyo ukielewa hayo, katika yale magumu uliyowahi kuyapitia, utakuwa na mtazamo chanya juu ya hayo magumu. Watu wengi ambao hawana furaha kwenye maisha ni wana mtazamo hasi juu ya mambo magumu yaliyowahi kuwapitia. Wana mtazamo hasi juu ya changamoto zilizowahi kutokea kwenye maisha yao. Kwa hiyo ili uishi kwa furaha na amani, lazima una uwezo wa kudhibiti mawazo yako hasi. Dale Carnegie anasema kwamba kila mtu anatafuta kuishi kwa furaha na kuna njia moja ya uhakika ya kuipata furaha, naye ni kudhibiti mawazo ulionayo. Kwa hiyo katika yale magumu uliyopitia, usikae muda wote unakaa unahuzunika juu ya mambo, kwa nini mimi, kwa nini limetokea hivi, hivi kwa nini limekuwa hivi, da lisingekuwa hivi. Yaani usikae, usipoteze muda wako mwingi past kwa kuwaza mambo mabaya yaliyokutokea. Utakosa furaha, utakosa na amani. Kwa hiyo ili uwe na furaha na amani, jitahidi kusahau yaliyopita. Kama kuna mtu aliyekukosea, msamehe. Jifunze kusamehe, lakini muhimu zaidi pia jifunze kujisamehe. Kama kuna maamuzi uliwahi kuyafanya huko nyuma ambao unajutia maamuzi uliyoyafanya, jifunze kujisamehe na uweze kusonga mbele. Huwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako ikiwa unakumbuka mambo magumu, mambo mabaya, Changamoto zilizotokea kwenye maisha yako. Hiyo ni changamoto ambazo zilisababisha kwa makusudi wewe mwenyewe au kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni jambo la pili linaloamua furaha kwenye maisha ya watu. Jambo la tatu linaloamua furaha kwenye maisha ya watu ni kuishi maisha yako. Unahitaji kuwa na furaha kwenye maisha yako, lazima ugundue kusudi la wewe kuwepo duniani, na muhimu zaidi lazima ujue ufanye kazi unayoipenda. Kusudi la kuwepo duniani linabebwa na vitu vitatu. Kwanza, kitu unachokipenda kwa dhati. Pili, ni changamoto unayoitatua kwa watu, na tatu ni kipaji au uwezo ulionao. Ikiwa ni mtu ambaye Mungu alitaka uwe, ikiwa wewe ni samaki, unaishi nchi kavu, unahangaika kupanda miti kama nyani, hautaweza kuishi kwa furaha na amani. Ikiwa wewe ni nyani, ulitakiwa kupanda miti, uwe nchi kavu upande pande miti, alafu unahangaika kuishi majini kama samaki, utapata tabu sana. Watu wengi hawana furaha kwenye maisha yao, hawana amani kwenye maisha yao kwa sababu wanafanya kazi wasizopenda, wana mabosi wasiowapenda, wanafanya kazi wasiowapenda. Siri kubwa kuishi maisha furaha na amani ni kuishi maisha yako. Usiishi maisha ya kuiga, usiishi maisha ya kuridhisha watu, ishi maisha uliokusudiwa. Kwa hilo ni jambo la msingi zaidi. Kama unataka kuwa na furaha na amani, ishi maisha yako. Na ishi maisha yako kwa kugundua kusudi la maisha yako, kwa kujua uwezo na kipaji ulicho nacho. Na mwisho, elewa kuwa unatakiwa uione furaha yako kwenye vitu ambavyo huwezi ukavipoteza. Ione furaha yako kwenye usiiweke furaha yako kwenye mali, usiweke furaha yako kwa mumeo, usiweke furaha yako kwa mkeo, kwa sababu mume wako kuna siku utampoteza. Ukimpoteza mume wako utapoteza furaha. Mke wako kuna siku utampoteza. Ukimpoteza mkeo utapoteza furaha. Mali ulizonazo kuna siku utazipoteza, utapoteza furaha. Kwa furaha yako hiyo ni kwenye vitu ambavyo haviwezi kuchukuliwa, haviwezi kuibiwa. Furaha yako hiyo ni kwenye kusudi la maisha yako, kwenye uzoefu ulionao, elimu ulionayo, kipaji ulichonacho. Huko ndo furaha yako hiyo. Usiweke furaha kwenye vitu ambavyo unaweza ukavipoteza. Na nikwambie tu kwamba fedha haileti furaha. Yaani pamoja na kwamba fedha ni muhimu kwenye maisha na inaweza kumsaidia mtu kupata raha na furaha kwa muda fulani, lakini fedha sio ndo kila kitu unachohitaji kuwa na furaha. Na kama hauna furaha ukiwa maskini, hata ukiwa tajiri hautakuwa na furaha. Kama hauna furaha ukiwa single, hata ukiwa kwenye mahusiano hautakuwa na furaha. Hili ni jambo la msingi sana. Kuna watu wanasema mimi nikiwa tajiri, nikiwa na pesa nitakuwa na furaha. Hapana. Kama hauna furaha ukiwa na maskini, hata ukiwa tajiri hautakuwa na furaha. Hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu kuna msemo unasema money is a sixth sense that help you to enjoy the other five. Yaani fedha ni kitu cha sita kinachokusaidia kufurahia vitano ulivyo navyo. Kwa hiyo utakuwa na furaha utakapokuwa na fedha, lakini kama utakuwa na vitu vingine ambavyo ni kwa usahihi. Sio tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo haya yalikuwa ni mambo makubwa matatu yanayochangia furaha ya kudumu na amani kwenye maisha ya watu. Jambo la kwanza nimekuambia ni uhusiano mzuri na watu. Uwe na uhusiano mzuri na wa amani na watu. Jambo la pili nikwambia, dhibiti mawazo yako hasi. Ona magumu yaliyokutokea kwenye maisha yako, yaone, chukulia mtazamo chanya, ona positive. Lakini jambo la tatu nimekuambia ni kuhakikisha unaishi maisha yako kwa kuishi kwa kusudi kwenye maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Katika siku zijazo nitakufundisha siri 10 za kuishi maisha ya furaha na amani. Hilo litakuwa ni somo muhimu sana. Kama unataka kuishi maisha ya furaha na amani, hizi siri 10 ukizingatia utaishi maisha ya furaha na amani bila kujali ni tajiri au maskini, bila kujali ni mgonjwa au vipi. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Unaweza kuwasiliana nami kupata vitabu hivi viwili, kitabu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara na kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Wasiliana nami kupitia namba za simu zinazopita kwenye skrini hii. Lakini mitandao yote ya kijamii inapatikana kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.